Ni mjukuu wa bunduki, kijana Uhuru Kenyatta Muigai, mtetezi ya wanyonge.
Mtetezi.
Na nataka kusema hivi, nataka tafadhali usiku wa manane.
Mama Ngina, Mama Ngina ongea, Mama Ngina.
So MCA ya Karen tafadhali.
Pale Mama Ngina.
So masuala ya uchaguzi ya mwaka 2027 naona kwamba inatia watu tumbo joto, na mara
Ai. Wakisii, ndio tunataka nani bwana? Yes. Tokeni hapo.
mingi uchaguzi, tunaenda uchaguzi kwa sababu tunataka mabadiliko, na tunachaguana kwa sababu misingi ya mwananchi ya kawaida, si kwa sababu nimeonwa kando ama ninatembea na mfuko ya mwanabunge.
Ana chwal ya novela. Eh. Lukudo te chwal.
Umoja. So uchaguzi inakuja na tunafaa kujiuliza ya kwamba tunataka nini kama Wakenya. Kama tunataka handout, sawa, well and good, tuendelee kuchukua handout, lakini dawa tutapata.
Anda ni mzuri.
Sawa, well and good. So tusiwahi kuja kusema ya kwamba ati wabunge hawafanyi kazi, magavana hawafanyi kazi, kwa sababu wanapiga lami ndani ya tumbo zetu, wanajenga hospitali ndani ya tumbo zetu.
Anda Kabisa.
So Mkenya asiwahi kunung'unika.
Metuno mara tari.
Mimi nataka kuzungumzia mambo ya uchaguzi ya urais
Bwana jango tafagwa na ngadira. Bwana, utu tagwa na bwana.
ya 2027.
Omera bwana uyi kumi Bwana.
Uchaguzi ya 2027 haitakuwa rahisi jinsi wengine wanafikiri rahisi.
Bwana ini tago jinango ini. Bwana ini wuko ni.
Uchaguzi kwa sababu tunataka mageuzi.
Tago jinango madefu. Tago jinango.
Tafadhali Mheshimiwa Mosi, tunataka mageuzi. Huwezi kuniambia mimi kama mjukuu wa bunduki tunaondoa Mheshimiwa Rais William Ruto kwenye mamlaka kisha tunambadilishana nayo na Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Haiwezekani. Hii haiwezekani ndugu yangu, haiwezekani. Kama Ruto ni mbaya, afadhali amalize kuliko kuleta Mheshimiwa Kalonzo Musyoka.
Omaka riek.
Hii haiwezekani ndugu yangu, hii haiwezekani,
Ah?
haiwezekani, kwa sababu Kalonzo Musyoka amekuwa kwenye uongozi zaidi ya miaka 28.
Bochwani wi. Kabisa.
Ni nini Kalonzo anataka kufanya? Ni nini?
Karuto ga wadhi ng'ade mat ng'ato.
Kalonzo ndio vice president yenye kwao haina stima, haina maji na haina lami.
Ke. Karuto ga wadhi ng'ade ng'ato ng'ato mwachamo.
Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. So hatuwezi ruhusu ati unaniambia sasa tuondoe Mheshimiwa Rais William Ruto kisha tubadilishana nayo na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Hiyo haiwezekani ndugu zetu. Haiwezekani ndugu zetu. Kama haitakuwa mheshimiwa anatembea kwenye ballot box, my friend, naambia Mheshimiwa Ruto endelea na kazi.
Kamano kare randre riek.
Endelea na kazi.
Mera wuo.
Kama haitakuwa mtu tofauti yenye sio Mheshimiwa George Natembeya ama Fred Matiang'i, my friend Ruto, endelea na kazi yako.
Nat Matiang'i uso mana gazeti loka bwana.
Tafadhali Umozi, tafadhali Umozi. Umozi, Umozi tafadhali.
Matiang'i onge pesa bwana. Samoska.
Tafadhali Mheshimiwa Umozi.
Mos.
Sijui utaongoza watu wa Karen na kelele ama utaongoza na sera.
Koro iwuonda na kelele.
Sawa.
Matiang'i ber pesa mbana ma iwalo in bwana. Matiang'i ngani wiye rach. Wiye lokore.
So Umozi tafadhali.
Jaus grade A.
So mheshimiwa wabunge, hatuchagui watu kwa sababu wako na hela ya kutuonga.
Ulaya. Mos. Ah.
Tunachagua watu ambao wako na integrity ya kuongoza taifa la Kenya.
Akili ga
So kama tunachagua watu kwa sababu ameiba county, ameiba constituency ndiye akuje kutuonga nayo, hiyo haiwezi fanyika.
ini milowe ko sawa.
Mimi nasema kama kuna mtu amekaa kwa kona fulani anadhani tuondoe Ruto tulete Kalonzo Musyoka, endo ambie mtu tafadhali, samahani, hayuko, haukutupata.
Ke pat bwana ema gongo
Kalonzo, kama unataka uongozi, afadhali utafute gavana wa Kitui. Kama unataka uongozi wa Kenya, afadhali utafute gavana wa Kitui.
Mzee, peleka stress huko.
Mimi nataka kuambia Wakenya, kama tutakuwa kwenye debe na mheshimiwa Natembeya kama presidential candidate, naambia Ruto, niko radhi kukuchagua, tuumie sisi wote.
Anapata ng'ato. Kabisa, chak tang Richard.
Niko radhi. Kwa sababu Kalonzo huyu wawa ni KANU. Kalonzo ameanza siasa kabla Ruto arudi bana, toa wacha kelele mingi.
Unachua hiyo tienda hapa na unachua hiyo Negoi mera.
Kalonzo ameanza siasa kabla William Ruto bado anasoma. Kalonzo, Mudavadi, hao ni watu Ruto alikuwa university, walikuwa kwa serikali. Leo Ruto ni president, bado wanataka atusaidie kuondoa Ruto, wao wakuwe president.
Kara Raila Odinga kudoso.
My friend, hii haitawezekana.
Ambia Sonko nipatie pesa yangu. Ambia Sonko pia usiku wa manane pesa yake.
Hii haitawezekana.
Ambia Sonko pia usiku wa manane pesa yake.
Ochiethore.
So, tafadhali ukisi usiku wa manane.
Ochiethore.
Kama ulikula
Tafadhali
Ochiethore.
pia ukakula. Ambia usiku anataka pesa yake.
tafadhali pombe unakunywa.
Sio pombe.
Kwa matako ya Irunje ukaenda kunywa huko polepole.
Nilifanya kazi 10 over 10 wakati wa
Mwaka gani? Kuja mwaka gani? Tulia bwana, wacha mwaka
umesikia?
Omera wa Muganda.
gani? Ulifanya kazi mwaka gani?
Jo Kenya mawuoyo.
Beautification. Nairobi beautification.
Omera ibaro wi anga chwadi.
Tulifanya miaka
Bwana Olenga bwana,
Tulia, tulia bwana.
Mato ng'a?
Tulia. Tulia.
Wenge chafu mguok. Mang'a?
Tulia Moshi. Endelea. Ulifanya kazi?
tulifanya Sonko 10 over 10.
Fumu guok en ang'o?
Kila mtu alikuwa na kwa ward walikuwa wanachaguliwa watu 10 10 Nairobi yote.
Omosh.
Hebu hesabu ni ngapi?
Ni nani alikusimamia? Ni Sonko ndiye alikusimamia ama nani alikusimamia kwa hiyo ward yako?
Na si Sonko.
Sonko ndiye alikuwa anakuajiri direct. Sonko amekutoa hapo Soweto, ameandika jina usiku wa nani?
Mheshimiwa, hiyo mtasort na usiku wa manane
Osiku, osiku, koro
Usiku wa manane hiyo ni nje.
utaconnect yeye na Sonko
Mwambia Sonko.
ibadho Sonko.
baadaye.
Kama unataka nitakupeleka kwa Sonko.
Koro ibadho,
Baadaye.
Kama hiyo ndio unataka.
wang'isi gimoro.
Asante.
Ibadho Sonko pesa di? Ibadho Sonko pesa di?
Utapelekwa kwa Sonko.
Wawe, ibadho Sonko pesa di?
Sawa. Peleke mwambie kama sio
Ibadhe pesa.
ya miezi 7.
Pesa
Ibadhe pesa di?
Tukitoa mtaro
ngapi unadai Sonko?
Os anga padi. Ibadhe pesa di? Ibadho Sonko pesa di?
Unadai Sonko pesa ngapi?
140,000.
Hakikisha usiku amepata 140 yake.
Omara.
Asante.
Sonko kane gi pesa no. Ka Sonko nigi pesa no, to kik miye te usiku. Sonko, kama uko na pesa usiku wa manane, hiyo pesa yote usimpe yote, mpe mdogo mdogo.
Haya, sawa.
Watu, ujumbe umefika, mjukuu atashughulikia hiyo.
Ujumbe imefika. Ujumbe imefika.
Ai, imefika.
Imefika.
Wang'ni kodagi miyi, to gonjri mar duki tang' ne gini.
Sawa, ujumbe imefika.
Miyi pesa ni.
Jambo langu ya mwisho wanabunge, ya kwamba kuna watu siku ambayo tulikuwa tunapumzisha mwili ya Mheshimiwa Raila Odinga, wakasimama mbele ya umati ya halaiki ya watu wakisema, mimi sijawahi kumsaliti Mheshimiwa Raila Odinga na sitawahi kumsaliti hata akiwa marehemu kwa kaburi.
Hawasemi kitu.
Raila Odinga, kuna watu walienda kuview bodi yake Kasarani,
Uruganda!
Joey!
watu 5 wakakufa.
Ago.
The same same wale watu walisimama kwa matanga Raila Odinga wakisema hawatamsaliti Raila Odinga, hawajawahi jitokeza kusaidia familia wale watu 5 waliuliwa kule Kasarani, hawajawahi.
Ni kweli, ni kweli.
Lakini wako kwa serikali wanakula, wako kwa serikali wanakula.
Uruganda!
Nataka kuambia hao watu, kama mnajua ya kwamba
Agombo buga tabuogi.
Raila wapi mana gi Nyasaye.
mnaamini Raila Odinga hata akiwa marehemu, msaidie familia wale watu waliopoteza maisha yao kwa sababu Raila Odinga.
Ni Sonko tu.
Sasa kuna mabunge,
Uruganda!
Agombo buga tabuogi.
kuna magavana wako wamesaidiwa kwa serikali, lakini jukumu hilo hiyo yote imewachiwa former governor wa Nairobi.
Sonko.
Mano gombo buoge ibuoge.
Jukumu hiyo yote imewachiwa nani? Former governor. Mimi nataka kuuliza watu kama kila Ali Hassan Joho ambao wanasema ya kwamba hawajawahi saliti Raila Odinga, watu kama John Mbadi ambao wanasema kwamba hajawahi kufikiria kusaliti Raila Odinga, kwa nini wakati mko kwa serikali mnasahau wafuasi wa Raila Odinga ambao walikuwa wameuliwa?
Njoo kwende.
So burden gharama ni mheshimiwa former governor Sonko.
Raila thagre nyaka otho.
So Sonko ndiye anapigania watu, Raila Odinga amepigania Kenya hadi kwa kaburi.
Otho ene Saruni pod ichwade gi tear gas kama Odinga. Kasarani.
Nataka kuambia wale wabunge wa ODM, wale magavana wa ODM, wale mawaziri wa ODM, muache kujificha na kutumia jina la Odinga, msaidie wale watu.
Pod in ODM.
Sonko amechoka na burden yenu ya kwamba mzigo ya wale watu 5 ni Sonko ndiye amebeba. Sonko amelipa bill mochari, sanduku, transport, chakula ni Sonko, kuzika hao ni Sonko, lakini nyinyi mnakula kwa ajili ya Raila Odinga.
Abro mi direction minang'o. Kech biro nego. Kech to biro nego.
Raila Odinga amewapea kazi, mmesahau wafuasi wao. Nataka kuambia nyinyi, chuma chenu kimo, mmekula ya mwisho.
Rasia
Kabisa,
Mmekula ya mwisho.
thore!
kabisa.
Kokiti todala.
Hiyo mmekula ya mwisho. Kwa sababu Raila Odinga amesafa kwa sababu nyinyi.
Siemnwa gini moko ok go oko.
Raila Odinga amewapea kazi, mmesahau wafuasi wao. Kwa Sonko si mtu wa ODM. Sonko hajapewa kazi na Raila Odinga, lakini Sonko ndiye amebeba gharama ya watu 5 ambao walikufa Kasarani.
Lakini pia usiku wa manane pesa yake.
Tafadhali usiku wa manane.
Omera, ibugo muklaki bwana.
Tafadhali. Tafadhali.
Agole. To ywak.
Tafadhali.
Achwadi nigo.
So nataka kusema hivi nikimalizia, Mheshimiwa Honorable Mike Sonko, usilalamike kwa sababu tumewazoea.
Eh? Ya mndani aongee. Peleka jirani yako Kisii.
Wao walikuwa ni gharama kwa Raila Odinga, lakini wao wamesahau wafuasi wa Raila Odinga. Sasa Sonko ndiye amegeuka sasa nani?
Ah, ibaru ya bwana.
Raila Odinga.
Imili kucho.
Nataka kusema chuma chenu kimotoni. Chuma chenu nyinyi wafuasi, nyinyi ambao mmenyonya Raila Odinga hadi kaburi, chuma chenu kimotoni. Sonko hawezi beba burden yenu ya maiti yenu 5.
Lakini deni yangu.
Mmewachia basi usiku wa manane deni yako tu wewe dai Sonko.
Hata alipe deni.
Deni. Nipe deni ya usiku wa manane. 10 over 10.
Haya.
Nairobi beautification.
Kizungu kubwa. Kizungu kubwa.
Bwana pesa ni yake benina dira ngana sa wach pesa ni.
So usiku pesa yako nitafuatilia.
Tafadhali.
Niulize mdosi kama namna utalipwa.
Anajua.
Sawa, utalipwa. So jambo langu lazima hao viongozi wasituweke na shilingi 5,000, 10,000, 20,000. Raundi bei yetu ni milioni 1 kuenda mbele. Kama unataka kupea hata.
Ai! Milioni ng'ato kobi okinegi.
Ndio huyu.
Aya, aya.
Omosh kaka.